Tunaambiwa Mahakama Kuu ya Tanzania iliyokaa wilayani Kilombero mkoani Morogoro imetupilia mbali kesi za kupinga matokeo ya ubunge katika majimbo mawili ya Kilombero na Mlimba iliyofunguliwa na wagombea wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya wabunge wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kesi hizo mbili za kupinga matokeo ziligusa hisia za wakazi wengi wa Kilombero, ambapo katika kesi ya kwanza Abubakar Asenga alipinga matokeo ya uchaguzi kwa madai ya kutoridhishwa na kampeni za mgombea wa Chadema Peter Lijualikali, ambaye anadai alitumia lugha za kashfa wakati wa kampeni zake. Hukumu ya kesi hiyo imetolewa na Jaji Projest Rugazia, ambapo mara baada ya kupitia vielelezo na ushahidi uliotolewa kwa upande zote mbili, alibaini kuwa ushahidi wa upande wa mashtaka haukujitosheleza na hivyo akatoa uamuzi wa mbunge huyo kuendelea na nafasi yake, huku wabunge wa CCM wakiwa hawakuridhishwa na hukumu hiyo.
Ambao tumepotezewa kuleta maendeleo yetu, tunakwenda kuutumia kwa muda uliobakia tuweze kutimiza majukumu yetu, mimi kama mbunge na wao kama wananchi. Lakini pia nataka niwaambie, haki mlionyimwa ya kutumikiwa lazima ipasavyo na mimi mbunge wenu nitatumia fedha zangu nyingi, fedha ambazo zingeweza kuchochea maendeleo. Mahakama imesema tuna haki ya kudai fedha zetu, na mimi nawaambia tunakwenda kudai fedha zetu, na fedha hizi tukilipwa tunakwenda kununua ambulance kwa ajili ya fedha hizi.
Kimsingi hukumu imetoka, jaji ametoa hukumu, na hukumu kulingana na utaratibu na sheria ilivyo na jinsi ambavyo ushahidi umetolewa, imeonekana hakuna sababu ya kutengua ushindi wa mbunge aliyoko sasa. Kwa sisi makada tunasema mahakama imechukua nafasi yake na imetenda haki yake, lakini pia mahakama imetupa haki pia ya kuendelea na kesi huko mbele.
Katika kesi ya pili iliyofunguliwa na Godwin Kunambi kupinga matokeo ya mbunge wa Mlimba Susan Kiwanga, ambapo amedai kutoridhishwa na kampeni ya zoezi la upigaji kura, ambapo Jaji Pantarin Kente ameamua kumwacha Susan Kiwanga kuendelea na nafasi yake ya ubunge.
Kwa hiyo mimi ninachosema kwa wananchi wa Mlimba, kaeni mkao wa kutumikiwa kihalali na mbunge wenu halali mliomchagua tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015. Nitashirikiana nao na hivi hapo ninapoona katibu wangu anaandika barua, tunaenda Mlimba kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kuchukua kero zao, tuone namna gani tutatumia mfuko wetu wa jimbo kwa maendeleo ya jimbo letu la Mlimba.
Na hoja yangu ya msingi, mahakama ingetusaidia ifute matokeo. Lakini cha kushangaza, mheshimiwa jaji ametoa hukumu bila kuigusa fomu namba 24, na ndio msingi wa kesi. Mahakama Kuu sio sehemu ya mwisho kutoa haki ndani ya nchi yetu, na mimi ninasema haki siku zote inachelewa, huwa haipotei. Itakata rufaa, mahakama rufani.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Na